Bwana akamwambia Musa, "Tazama, nimekufanya kama Mungu kwa Farao, na Haruni kaka yako atakuwa nabii wako. Sema kila nitakalokuamuru, na Haruni na aseme kwa Farao, waachilie Waisraeli kutoka nchi yake. Lakini mimi nitaufanya moyo wa Farao kuwa mgumu, na nitazidisha ishara zangu na maajabu yangu katika Misri. Farao hatawasikiliza, lakini nitaweka mkono wangu juu ya Misri na kuwatoa watu wangu kwa hukumu kuu. Wamisri watajua kuwa mimi ni Bwana nitakapoinyoosha mikono yangu juu yao." Basi Musa na Haruni wakafanya kama Bwana alivyoagiza. Walipoongea na Farao, Musa alikuwa na umri wa miaka 80 na Haruni miaka 83. Bwana akamwambia Musa na Haruni, "Farao atakapoambia fanyeni ishara, mwamuru Haruni aifanye fimbo yake mbele ya Farao na iwe nyoka." Basi Musa na Haruni wakaenda kwa Farao, wakafanya kama Bwana alivyosema. Haruni akaitupa fimbo yake mbele ya Farao na watumishi wake, ikawa nyoka. Lakini Farao akaita wenye hekima na wachawi, na kwa uchawi wao nao wakafanya vivyo hivyo, wakatupa fimbo zao, nazo zikawa nyoka. Lakini fimbo ya Haruni ikazimeza fimbo zao zote. Hata hivyo moyo wa Farao ukawa mgumu, wala haukuwasikiliza kama Bwana vile alivyosema. Bwana akamwambia Musa, "Moyo wa Farao ni mgumu, anakataa kuwaachia watu waende. Nenda kwa Farao asubuhi atakapokuwa anatoka kwenda mtoni, simama kando ya mto Nile na ile fimbo ile ile iliyogeuka kuwa nyoka, mwambie, Bwana Mungu wa Waebrania ametuma ujumbe huu, waachie watu wangu waende ili waniabudu jangwani. Lakini mpaka sasa hukusikia. Kwa hiyo Bwana asema hivi, kwa hii ishara utajua kuwa mimi ndimi Bwana. Tazama, nitagonga maji ya Nile kwa fimbo yangu na maji yatageuka damu. Samaki wa mtoni watakufa, mto utanuka, na Wamisri hawataweza kunywa maji." Bwana akamwambia Musa, "Mwambie Haruni anyooshe fimbo yake juu ya mito, vijito, mabwawa na kila mahali pa maji, yote yatakuwa damu." Musa na Haruni wakafanya kama alivyoamuru Bwana. Haruni akainua fimbo, akapiga maji ya Nile mbele ya Farao na watumishi wake wote, na maji yakawa damu. Samaki walikufa, mto ukanuka vibaya, na Wamisri hawakuweza kunywa tena maji yake. Damu ilikuwa kali mahali nchi Misri nzima. Lakini wachawi wa Misri walifanya vivyo hivyo kwa uchawi wao, na moyo wa Farao ukawa mgumu, hawakusikiliza kama Bwana alivyosema. Farao akageuka, akarudi nyumbani kwake bila kujali tena kidogo jambo hilo. Wamisri wote wakachimba pembeni mwa mto Nile kutafuta maji ya kunywa, kuwa hawakuweza kunywa maji ya mtoni. Ilipita siku 7 tangu Bwana aipige Nile.